Mimi naamini kwamba kimsingi mtu akishaelewa kwamba nini anatakiwa afanye ili aweze kupata maendeleo binafsi, ni moja ya fursa kubwa kugundua ili uweze kupata fursa zingine za nje. Kwa hiyo mtu akiweza kujigundua yeye mwenyewe, itakuwa ni nguzo kubwa ya kuweza kukamata fursa zile za nje zingine. Na maendeleo binafsi kimsingi yanagusa maeneo yote katika maisha, kwa sababu utaongelea maendeleo ya kiroho, maendeleo ya kiuchumi, personal development kama dreams na vitu mbalimbali ambavyo vinamgusa hasa mtu na ni vitu kutoka ndani mwake, hivyo vitamfanya aweze kumudu na kuweza kupata vile vitu vingine ambavyo viko katika ulimwengu wa nje.
Sasa moja ya jambo ambalo kiraia raia hivi uswahilini kwetu na vitu kama hivyo, kimwambia tu mtu cha kwanza, bwana rafiki yetu ana maendeleo sana, yeye anawaza gari na nyumba. Sawa bwana, vitu kama hivyo. Pengine maendeleo binafsi mtu tumjue, huyu sasa bwana ameendelea kifikra kama ulivyosema na vitu kama hivyo. Awe na vitu gani hasa bwana huyu? Huyu bwana ameendelea. Mr. Edwin ana maendeleo binafsi. Vitu kama hivyo. Tunamjuaje yani kwamba huyu sasa ameendelea kifikra ile na vitu? Hebu tuache hii masuala ya mali ya bwana ana gari ana nini, maendeleo haya binafsi. Karibu.
Asante sana. Maendeleo binafsi ni pana sana, hutegemeana na jinsi mtu anavyochukulia. Lakini kimsingi tunaamini kwamba ni yale mafanikio ambayo mtu mwenyewe hupata na kuridhika kwamba amepata. Kwa hiyo inawezekana hata wewe ukachukulia kwamba ni kitu kidogo sana, kumbe kwake ni kitu kikubwa. Umeona? Na maendeleo binafsi tunavyochukulia ni kwamba ni pale ambapo maisha yako yanafika na kuanza kugusa maisha ya watu wengine.
Haya, maisha yako yakifika unagusa maisha ya watu wengine. Umeandika kitabu na ndio.
Na yawezekana kwamba sio mpaka uwe na vitu vikubwa, hata kwa vile vitu vidogo vidogo ulivyo navyo, unaweza ukawa unagusa maisha ya watu wengine kwa namna moja au nyingine. Hapo ndo tunaweza kusema kwamba you have succeeded to touch others people life. Kwa hiyo ndio kimsingi yanaweza tukasema kwa kifupi kwamba maendeleo binafsi yanagusa mambo kama hayo.
Haya, na msikilizaji, kiongozi wetu ameandika kitabu kinaitwa Ijue na Kuishi Ndoto Yako. Ijue na Kuishi Ndoto Yako. Bro, umeanza lini masuala ya uandishi?
Asante sana.
Tuwananie wengine kidogo kwa wale ambao wanahitaji kuingia huko.
Yeah, swala la uandishi nimeanza kitambo kidogo, lakini uandishi rasmi nimeanza mwaka 2016.
Nani ambaye alikuinspire kidogo kuingia katika masuala ya uandishi? Ilikuwaje mpaka kujikita huko?
Asante sana. Ilikuwa ni ndoto yangu toka kipindi kirefu sana. Tangu nilikuwa O level, advance, nilikuwa naandika makala mbalimbali. Sasa sikuwa nachukulia ile kwamba I have to live it as a dream. Nilikuwa naandika tu for fun, kwamba ni kitu ambacho nakipenda, naandika makala mbalimbali, naandika kwenye diaries na keep vitu fulani fulani ambavyo navipenda kuviandika.
Okay.
Sasa nikaja kugundua kwamba ni moja ya kipaji ambacho ninacho, kwa hiyo nikaamua sasa kujinoa na kuanza kutumia rasmi kama kitu ambacho ni cha msingi kukifanya katika maisha yangu.
Sawa, kuna mwingine anatamani sana kuingia katika masuala mazima ya uandishi, kwa mfano labda Anko Chele hivi sasa ambaye tuko naye hapa. Hivi vitu gani azingatie pengine, bwana mimi nataka kuingia kwenye uandishi nianze kuandika. Huyu bwana anapenda sana.
Napenda ndo maana uliponionyesha kidole nikabatasamu.
Okay, sawa sawa. Vitu gani pengine bwana anatakiwa afanye hivi hivi atafanikiwa katika masuala ya uandishi?
Asante. Kimsingi sisi tunaamini kwamba kila mtu ni mwandishi. So long as unaishi una kitu cha kusema. Na watu wa zamani hata waliamini kwamba mtu anayeishi huweza kufanya mambo matatu tu: kuwa na mtoto, kuandika kitabu na kupanda mti. Huo ni msemo wa Kigiriki. Wanaamini hivyo vitu vitatu. Kwa hiyo kama wewe unaishi na umepitia baadhi ya vitu, unaweza tukaandika kitabu chako. Sasa ni vitu gani vya msingi ambavyo unatakiwa uzingatie pengine pale unapotaka kuwa mwandishi? Hakuna criteria. Ila cha msingi ni kwamba ujue nini unataka kuandika. Unataka kuandika juu ya mada gani? Hapo tunasema kwamba uchague eneo lako ambalo wewe mwenyewe unataka kujikita, kwa sababu uandishi kuna wa aina tofauti tofauti. Kuna watu wanaandika vitabu vya hadithi, vitabu vya kufundisha, vitabu vya kuelimisha na hata vingine vitabu vya uongozi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitabu ambavyo vinaelezea historia yako binafsi, personal history. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuamua kwamba sasa anataka kujikita katika nini na kufanya tafiti kidogo juu ya hicho kitu, alafu ndipo uweze kuwa una authority ya kuandika vitu kama hivyo.
Haya, msikilizaji, kwa yule ambaye pengine ndo kwanza anaungana nasi hivi sasa, tumwambie tu hii ni Morning Kiss Special ambayo iko nawe kila Jumamosi kuweza kutazama swala mbalimbali. Mimi naitwa John Lupokela, niko hapa na Anko Chele Cheremani, mgeni wetu wa siku hii ya leo Mr. Edwin Francis, tukaweza kuzungumza naye mengi ambayo ni mazuri. Kitabu chake kinaitwa Ijue Na kuiishi ndoto yako. Ijue na kuishi ndoto yake msikilizaji, ama yako wewe hapo ambaye tuko hapa. Kitu gani ambacho kinapatikana ndani yake hapa?
Asante sana. Kama jina la kitabu linavyosema, Ijue na Kuishi Ndoto Yako. Kidogo tunasema ni dhana ya kifalsafa, yani a philosophical concept. Na ni matokeo ya kufanya tafiti kidogo kwamba kwa nini watu wengi hasa hawatimizi ndoto zao? Kwa nini watu wengi hasa hawafikii zile ndoto ambazo wanatamani katika maisha yao? Kwa hiyo basi ijue na kuishi ni maneno ambayo huwezi kutenganisha, kwamba ni watu wengi sana wanafahamu ndoto zao, wanazijua ndoto zao, lakini ni wachache wanaoishi ndoto zao. Kwa hiyo ndio maana ikaja na ijue na kuishi ndoto yako, kwamba ukishatambua kwamba na ndoto fulani, basi ufanye nini ili uweze kuishi. Basi nini kipo ndani ya kitabu? Ndani ya kitabu kuna tuseme tu mwongozo, mwongozo ambao utamfanya mtu aweze kufuata taratibu fulani ama kanuni ili kuweza kuishi ndoto yake ambayo anatamani kufikia katika maisha yake, juu ya hatima ya maisha yake.
Swadakta sana. Moja ya jambo ambalo nimekutana nalo ndani ya kitabu, ndoto ni nini na asili yake ni wapi? Ndoto ni nini na asili yake ni wapi?
Nini? Ni wapi?
Bwana, kama ilivyokuwa asili ya vitu vingi ni katika mbegu fulani, ndoto asili yake ni mbegu ya jambo au kitu fulani ambayo misingi yake imejengeka katika fikra za mtu na yenye msukumo kutoka ndani. Hiyo ni kidogo tu. Ndoto ni nini? Hivi kwa nini kila mwandishi anapenda kuandika kuhusiana na ndoto? Yaani kwa nini iwe ndoto, kuishi ndoto, vitu kama hivyo? Kwa nini hasa? Na wewe kwa nini umeingia huku?
Asante sana. Kimsingi swala la ndoto, talking about dream, ni kitu ambacho kinagusa sana maisha ya mtu.
Okay.
Yaani kuishi maisha pasipokuwa na ndoto unaweza kusema ni sawa na bure. Kwa sababu ndoto huipa maisha yako maana na thamani, huipa maisha yako uelekeo. Lakini pia ndoto ndo tunasema kwamba inakupa ufahamu sababu kwa nini unaishi. Inapa maisha yako thamani ya kwa nini unaishi. Kwa hiyo basi tuseme kwamba mtu unapokuwa unaishi bila kuwa na ndoto juu ya maisha yako, maana yake unaishi yani upo upo tu. Kwa hiyo ni vyema sana na ni jambo la msingi mtu kuweza kutambua ndoto alizonazo na kwa namna moja au nyingine ajitahidi kuweza kufikia ndoto zake.
Asante. Ndani ya kitabu nimekutana na kitu kizuri, natamani tumlishe msikilizaji kama utakuwa tayari. Anasema funguo sahihi ya kufungulia ndoto zako, funguo sahihi ya kufungulia ndoto zako. Hivi na awali pia ukagusia ndoto nyingi zinafeli. Wafikiri kwa nini watu huwa wanashindwa kutimiza hizo ndoto zao, na hiyo funguo ni ipi? Pengine watu tu wakaishika kidogo.
Unakuta mtu kashindwa kutimiza, akimwona mwenzie kafanya, mimi nilikuwa nawaza kama lile. Mimi nilikuwa napenda kufanya kama vile, ulishindwaje? Kumbe kuna mambo mengi hapa.
Ni kweli.
Vitu gani yani kwa nini watu wengi wa sasa hivi wanashindwa kutimiza hizo ndoto ama malengo yao, na funguo ni ipi?
Asante sana. Kimsingi tunasema kwamba ndoto alionayo mtu ni kama kufuli.
Okay.
Kwa hiyo na tunavyojua kufuli imetengenezwa kwa namna ya kipekee na pia kuna funguo zake ambazo zimetengenezwa kulingana na kanuni ya ile kufuli kwa namna ya kipekee pia. Hivyo basi mtu anapokuwa na ndoto ni lazima pia aweze kujua ni kwa namna gani au nyingine niweze kufanya ili kuweza kutimiza ndoto yangu. Sasa nini ufanye au ni funguo zipi zile ambazo pengine unaweza ukatumia kufungulia kufuli za ndoto zako? Tunaweza tukasema kwa kifupi ni kwamba mimi binafsi kama mtu mwenye ndoto ya kuwa mwandishi mkubwa na mzungumzaji, moja ya kitu ambacho naishi kila siku ili kuweza kufikia huko ninakotamani kufika ni maneno mawili tu. Unaweza ukasema vitu ambavyo vinaweza vikajumuisha vitu vyote ambavyo ni kama funguo sahihi za kufungulia kufuli za ndoto zako. Na vitu viwili ni persistent and consistency. Persistence and consistency.
Bwana, lugha hiyo bwana, nipanda ndege hiyo.
Maana yake ni ustahimilivu na kufanya kitu kwa endelevu. Yaani ni maneno mawili tu, ustahimilivu na kufanya kwa uendelevu.
Yaani unakuta mtu kaanza jambo leo siku mbili, ukiuliza kuna changamoto.
Kaacha.
Sasa changamoto hizo usizipo, ndio tuko upambane kusonga.
Na kuna mtu mmoja alisema kwamba hakuna kitu chochote kinachozidi ustahimilivu hapa duniani ili uweze kufanya kitu chochote. Kama ni kipaji, kuna watu wenye vipaji vingi na hawana mafanikio.
Ndio.
Kama ni elimu, kuna watu wenye elimu na hawana mafanikio.
Okay.
Kama ni tuseme ni ile genius, tuseme ile uwezo binafsi, hapana.
Akili, uwezo, akili ile sijui.
Kuna watu wenye akili nyingi sema hawajafikia kile ambacho wanatamani kukifikia. Lakini kitu cha msingi hasa ni kuwa na ustahimilivu katika kile unachokifanya ama unachokitaka katika maisha yako na kufanya katika namna endelevu.
Sasa ni namna gani sasa kujijengea ile tabia ya kufanya kitu kwa namna endelevu na kwa ustahimilivu? Maana yake ni lazima sasa uwe kwanza upate msukumo kutoka ndani mwako, tunasema passion, yani shauku ile kutoka ndani mwako ikusukume, kwa sababu utakabiliana na changamoto mbalimbali. Pasipokuwa na nia ya dhati juu ya kile kitu ambacho unatamani kukipata katika maisha yako, utaishia njiani.